Here we go. Okay, so wiki hii kumekuwa na mambo mengi sana pale mjengoni Wasafi WCB, Wasafi Classic Babies. So mambo hayo mengi yamebebwa na watu wawili tu. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, official Zuchu, yani mtu na mpenzi wake. Okay. So Zuchu amekuwa akilalamika kupitia vipindi vinavyorushwa katika radio ya Wasafi, Wasafi FM, ambao kipindi hiko sana sana ni Mashamshamu. I hope unakijua kipindi cha Mashamshamu cha udaku udaku fulani hivi. So Zuchu amekilalamikia kipindi hiko mara baada ya kusema kwamba kipindi hiko kimekuwa kikimzungumzia sana in a negative way, ambapo inaweza kupelekea kumharibia yeye career yake na kumsumbua kiafya ya akili, lakini pia hata kumfanya asiweze kufocus kwenye kazi zake. Okay, so kwa kuendelea, bwana Zuchu kupitia tangu alivyoweka tangazo hilo kwamba ametoa mashtaka kwa Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake. Hii kwa upande wangu nimeona kwamba unajua vitu vya kiofisi vinamalizika kiofisi. So unapochukua kitu cha kiofisi kukipeleka mtandaoni, it's like you want some attention. Hayo ni mawazo yangu. Wewe unawaza nini kuhusiana na hiyo hatua aliyoichukua Zuchu ya kutoa vitu vya kiofisi kuviweka Instagram? Unahisi labda Zuchu amefanya kwa sababu imemuuma sana au labda amefanya kwa sababu I mean she wanted attention, alikuwa anaitaka hiyo attention. Tupe maoni yako hapa chini kwenye comments. Lakini pia Zuchu baada tu ya kuandika ujumbe huo katika ukurasa huo wa Instagram akamunfollow Diamond Platnumz. Nikisema kumunfollow namaanisha amempunguza kuwa rafiki yake, like kwenye friend list za Instagram yeye amemtoa Diamond Platnumz, like hataki aone video zake. Why? Yani ni issue ni hiyo au kuna vingine? Tukatulia, watu wa udaku tukatulia kuhusiana na hilo. Tukaendelea bwana. Tunajua Netflix Zari the Boss Lady ana show yake au reality show inayojulikana kama Young Famous and Africa inaonyeshwa Netflix, na show hiyo inamuhusisha Diamond Platnumz. Na moja ya sababu ambayo Diamond Platnumz aliwahi kusema kwa nini amekubali kuhusika kwenye show hiyo, alisema kwamba kwa sababu hiyo show inamuhusu mama mtoto wake na ile show inaingiza pesa. Diamond Platnumz akienda kufanya kipindi pale na kiki trend, hela itapatikana, na ikipatikana itapatikana kwa mama watoto wake, na mama watoto wake akipata hela, of course watoto wake wamepata hela. That's why akaamua kushiriki effectively. Okay, baada ya ile show kuna baadhi ya vipande ambavyo vilikuwa vinamuonesha Diamond Platnumz akiwa anaongea na Fantana, Santana, I don't know, Fantana, Santana, something like that. Yule mdada ambaye anaigiza na Diamond Platnumz kama wana flirt, like wanatamaniana kuwa kwenye mahusiano. Kila mtu anatamani kuwa na mahusiano na mwenzake. So, kuna kipande huyo mdada alimuuliza Diamond Platnumz, je, wewe una girlfriend? Diamond Platnumz alichokijibu ni kwamba hana girlfriend, na sisi wote huku Tanzania tunajua kwamba Diamond Platnumz mchumba wake ni Zuchu, na Zuchu ashasema akimkuta mwanamume wake na mwanamke mwingine atampiga makwenzi. Sijui hayo makwenzi atamfuata akiwa wapi yule mwanadada kutoka kwenye Netflix ya Young Famous in Africa. Okay, so baada ya Diamond kusema hivyo haikutosha, akaulizwa kuna msichana inasemekana uko naye kwenye mahusiano ambaye ni Zuchu. Diamond akauliza na yeye, yule ni msanii wangu na sipo naye kwenye mahusiano, si unamaanisha Zuchu? Imagine. Diamond anasema hayuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zuchu, ila ni msanii wake tu. Jamani, jamani, hivi ule msemo wa fear man, fear man uliishaga wapi? Kama uliisha basi tuuzindue jamani, wanawake tuuzindue, urudi upya. So mpaka kufikia hapo, wewe unahisi hii ni trend au labda wamefanya hivyo kwa sababu ni labda that's a reality kama ambavyo inaitwa reality show, au labda ndo trend Diamond anataka kutrend? Kwa sababu kufuatia tukio hilo pia tumemwona Diamond na yeye amelipiza kama unfollow Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram. That isn't enough. Diamond na Zuchu na mean Diamond na yeye akaposti katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba Kile mlichokiona pale ni filamu tu, ni maigizo kama maigizo mengine. Like kama mnavyoona Jua Kali, kama mnavyoona Yolanda series, kama mnavyoona hizo series nyingine huko, ni sawasawa na series ile pale ya Young Famous and Africa ya Netflix, ambapo yeye ameigiza kama mwanaume anayependa totos, yani mkaka anayependa wadada. So kitu anachokifanya ni moja ya kitu ambacho amekabidhiwa kwenye karakta yake. Yeye ni mtu wa wadada, lakini hana mahusiano yoyote na huyo mwanadada Fantana, wala hana mahusiano na vile anavyoviongea ni like kwenye script. Oh my goodness, kwenye script, and then anaambiwa akatae kwamba ana mwanamke, akakataa kwamba yeye hana girlfriend. Na kwa nini imeitwa reality show? Hayo ni maswali ambayo mimi hapa sasa hivi najiuliza. Wewe pia unanifuatilia sasa hivi, je, unakubaliana na Diamond Platnumz kwamba ile ni show tu ambayo ni maigizo, sio kweli? Kwa hiyo yeye amemkataa Zuchu, sio mwanamke wake, ni maigizo. Anaonyesha kwamba yeye na Zuchu ni mtu na bosi wake na hawana mahusiano, ni maigizo, there is nothing serious. Wewe unaonaje? Tuambie hapa chini kwenye comment, tupe comment yako kuhusiana na sakata hilo linaloendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kwa upande wa Zuchu mpaka sasa hali yake inaonekana kuwa shwari, design kama hajali, though design kama amepanic kwa sababu yeye ameonekana ameposti video zake akiwa na Ayra Starr, msanii kutoka Nigeria. So maybe wanatarajia kutoa nyimbo ya pamoja or something, we don't know, lakini hiko ndo kitu kinachoendelea mpaka sasa hivi. Wewe unahisi hii itakuwa ni trend, that's a serious trend, au labda ni kiki? Maana jamani, wasanii wa Bongo hata kama ukisikia fulani amefariki inabidi ukamfunue kabisa uangalie je kweli haemi, maana kiki ni nyingi sana. So tuambie hapa chini kwenye comments maoni yako. This is recap kutoka hapa Lokoma TV. My name is Mr. D Patrick, ndo nilikuwa na wewe kuanzia nilivyoanza mpaka hapa napoenda kumaliza. Unaweza kunipata hivyo Instagram kama Mr. D Patrick, lakini pia usiache kuendelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram kama Lokoma TV. Till next time, bye bye.